Yes, karibu tena kwenye channel yetu ya Foevah Dee Channel, na wewe ndio wa muhimu sana kwetu, na ndio maana sasa hivi tuko hapa pamoja na wewe.
Na bila kupoteza muda tunakuja kwenye maana za majina ya watoto wako wa mastaa. Ni vizuri sana kumpa mtoto jina zuri lenye maana nzuri kwa Mungu, lakini kila mtu anavyotoa jina kuna vitu vyake ambavyo anazingatia. Kuna watu wana majina ya Kilugha, majina ya Kiingereza, majina ya wapi ya wapi na wapi. Sasa leo nimekuletea maana za majina ya watoto wa mastaa. Kuna watoto wengi wa mastaa, kuna mtoto wa Nandy, mtoto wa Jokate, mtoto wa Barnaba, watoto wengi sana. Sasa leo nimekuletea hapa wachache kabisa. Kaa na mimi mpaka mwisho, na hapa ndivyo tunaanza tukiwa live kabisa. Okay? Asante sana, angalia video mpaka mwisho. Tukianza na jina hili hapa linaitwa Kenaya. Kenaya maana yake ni glory to God, yani utukufu kwa Mungu. Sasa unajua Kenaya ni jina la nani? Kenaya aka kwa kifupi unaweza ukamuita Naya, ni jina la mtoto wa Nandy na Billnass. Kwa hiyo jina lake ndio hilo hapo, na mtoto mwenyewe ndio huyo hapo. Very beautiful baby girl. Yes, na jina lake pia ni zuri sana na unique. Kwa hiyo wazazi hawa waliamua kumpa mtoto jina la Kenaya. Kwa kifupi wenyewe wanamuita Naya. Kwa hiyo unaweza ukaiga jina ama ukalipenda hilo jina. Tunakwenda kwenye jina la Lola. Lola lina maana mbili. Kuna maana hii ya sorrows, yani huzuni, ambapo nasema Lola is a feminine name of Spanish origin, lilikuwa linatokea huko Spanish na limefupishwa kwenye jina la version of the name Dolores, which derived from Spanish title given to the Virgin Mary. Kwa hiyo kwamba huyo Dolores alikuwa ni Lady of Sorrows. Sasa jina lingine hili hili la Lola likiwa na maana ya wealthy, yani utajiri, lakini hii ikiwa ni maana ya Kinigeria, ambapo anasema Lola translates to wealthy and Ade means crown, yani lile taji ambalo lavikwa mtu. The two words are a combination of name given to me by the family of my maternal grandmother named me Lola and inherited it hivyo. Kwa hiyo Lola maana yake ni utajiri kwa Kinigeria, ambapo Lola mwenyewe sasa ndio huyu hapa. Huyu Lola ni mtoto wa Tunda na Whozu. Very beautiful, very beautiful. Tunaendelea na maana ya jina Jaden. Jaden maana yake ni kushukuru, thankfulness, grateful. Yani Mungu mwenyewe ndio anayeweza kujudge. Wewe unachotakiwa ni kuwa too grateful ama kuwa thankful. Kwa hiyo hili neno maana yake ni shukurani, ambapo Jaden imetokea huko kwenye nini? Kwenye origin ya America huko, ambapo Jaden mwenyewe sasa ndio huyu hapa. Wengine wanatamka Jaden, wengine wanasema Jaden. Kwa hiyo Jaden ni huyu hapa, na Jaden ni mtoto wa Ray Kigosi na mtoto pia wa Chuchu Hans, yaani baba ni Ray, mama ni Chuchu Hans. Mtoto ndio huyu wa kiume, very handsome, na jina pia zuri la Jaden. Sasa tunakwenda kwa mtoto wa star mwingine ambaye huyu ni mama Gladness Kifaluka. Huyu mtoto mpaka leo bado baba yake hatujaonyeshwa, lakini ni kitoto fulani hivi amazing chenye asili asili hivi, na huyu mtoto anaitwa Henzo. Sasa nataka nikuletee hapa maana ya jina hilo la mtoto huyu Henzo. Okay, tunaanza. Henzo ni origin and meaning, ambayo ili ni boy name ambayo maana yake ni estate ruler, yani mtawala wa mali, ambapo name hilo jina la Henzo limetoka kwenye majina kama Henry, Henrik, umeona? Ambapo hili neno linatokea huko Spain. Ni majina ambayo ni maarufu sana huko Spain, lakini pia maana yake ndio nimekuambia ni mtawala, estate ruler, yani huyu ni mtawala wa mali, mali hizi za majumba, mashamba, yani ni mtawala wa mali. Sasa tunakwenda kwenye maana ya jina lingine. Hawa kwanza ni watoto wawili wa Wolper Stylish na huyu hapa baba yao Rich Mitindo, ambapo wamepata watoto wawili, mmoja anaitwa Pasco, mwingine anaitwa Paris. Sasa tunaanza na maana ya neno Pasco, Paris. Paris ni jina la kike ama pia ni neutral name, kwamba anaweza akapewa mwanamke au mwanaume, ambapo lina asili ya Kilatini, ambapo maana yake ni nini? Ni capital city of France, yani maana yake ni lile mji mkuu wa France au French, huko France, ambapo ndio maana yake ni Paris. Jina lake ni Paris, maana yake ni city of love, yani mji wa mapenzi, ndio maana ya neno Paris. Kwa hiyo ukimpa mtoto Paris ujue umempa jina la nchi, yani capital city of the country. Na pia maana ya neno Pasco maana yake ni jina la mtoto wa kiume, ambapo lina historia pia ama limekuwa originated kwenye Latin. Maana yake ni mtoto wa Pasaka au amezaliwa kipindi cha Pasaka, ndio maana anaitwa Pasco. Kwa hiyo limetoka kwenye maana za Pascalis au Paschalis kutokana na huko Italian huko ndipo, au na Pasco pia in French. Kwa hiyo hii ni jina la Kifaransa na Kiitalian na Kispanish pia. Kote lina spelling tofauti tofauti, lakini likitamkwa hivyo hivyo Pasco. Na Pasco mwenyewe ndio huyu hapa ambaye nimekuonyesha kwamba huyu Paris na Pasco ni watoto wa Wolper na mume wake Rich Mitindo. Wameoana kabisa ndoa ya kanisani, ndivyo wamewapata hawa watoto wao wawili Pasco na Paris. Okay? Yes, kwa hiyo kama umependa maana, umependa jina, unaweza ukalichukua ukalifanya kuwa la kwako na wewe ukaja ukampa mtoto wako. Tunaendelea mbele, kuna hili hapa jina linaitwa Imani. Imani maana yake ni faith. Yaani imani ni jina ambalo linatamkwa Kiswahili kabisa, ambapo maana yake ni belief or faith, ambapo hili jina la Imani ni jina la mtoto wa Vanessa Mdee na Rotimi wa huko Marekani, ambapo Rotimi ana asili ya Kimarekani na Kinigeria. Kwa hiyo hawa wawili wamezaa watoto wawili, mtoto wa kike ndiye huyu anaitwa Imani na mtoto wa kiume anaitwa jina la Seven. Yes, ambapo Seven likiwa inamaanisha na loving one, yani mtu ambaye anapendeka, mtu aliyejaa mapenzi, ambapo Seven wanasema ni gender neutral name, yani ni jina ambalo halina jinsia, unaweza ukamuita wa kike, unaweza ukamuita wa kiume, na origin yake ni America na pia origin yake nyingine ni Turkish. Waturuki pia wanapenda sana jina la Seven, lakini pia Wamarekani pia wanapenda jina la Seven kwa sababu wanasema Seven ni ile lucky number, lakini kiimani pia Seven ni ile kwa sababu Mungu aliumba dunia kwa siku 7. Kwa hiyo 7 ni namba ya utimilisho ama ukamilifu. Kwa hiyo hawa ndio watoto wa Vanessa na Rotimi, ambapo Seven ni wa kwanza wa kiume, Imani ni wa kike wa pili. Ehe, tunaendelea sasa, tupo kuna jina la Genesis. Genesis maana yake ni beginning, yani mwanzo. Hata pale kwenye Bible tunaanza na Genesis, tukimaanisha mwanzo. Tukasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na Genesis ni jina la Kiingereza lakini pia na Kispanish. Sasa unataka kujua Genesis ni mtoto wa nani? Yes, Genesis ni mtoto wa Elizabeth Michael na Bwana Majizzo. Hawa ni mke na mume walioana, wakazaa watoto wao wawili, Genesis na mtoto wake mwingine anaitwa Gracious wa kike. Kwa hiyo Genesis ndio huyu hapa akiwa na baba yake kwenye tabasamu zuri kabisa. Mtoto wazuri sana, mtoto very cute. Na pia nimesema hawana mtoto mmoja, wana watoto wawili, ambapo wana hii hapa Genesis na pia wana mtoto wa kike ambaye nimekwambia anakwenda kwa jina la Gracious. Yeye alitaka kufanisha majina ya GG, mwenyewe anajiita Mama GG, na Gracious mwenyewe ndio huyu hapa kwenye picha, kitoto kizuri kabisa cha kike, na yeye alienda majina ambayo yana maana nzuri kwa dini, kwa Mungu, yani majina yake yote yana maana nzuri kwa Mungu. Kama hiyo Genesis umeona, na sasa unaona Gracious, ambapo Gracious maana yake ni blessing ama favor, yani upendeleo kutoka kwa Mungu, na jina ambalo limetokea huko kwenye Latini, yani hili ni jina la kike specifically kabisa. Huwezi ukamuita mtoto wa kiume Gracious, hapana, ile ni jina la kike. Wengine wanasema Grace, lakini hii ni Gracious, sio Grace. Sasa tunakwenda tena kwenye majina mengine. Huyu ni Mheshimiwa Jokate. Mheshimiwa Jokate pia amezaa mtoto wake. Yes, amezaa mtoto na akambatiza kabisa, na baada ya kumbatiza wamemuita jina la Fiona. Yes, mtoto wake wa kike anaitwa Fiona. Sasa hapa Fiona tumepata maana mbili za jina la Fiona, hatutajua yeye anatumia Fiona ipi. Kuna Fiona ya PH na Fiona ya F.
Sasa hii Fiona ya F inamaanisha white or fair, yani kitu ambacho kiko kizuri, kiko pure, kiko white kabisa, ambapo ni jina ambalo ni la Kilatini. Yes. Lakini pia kuna Fiona ya PH, ambapo hii maana yake ni jina lenye asili ya Kijewish, jinsia ni ya kike na maana yake ni special. Kwa kitu ambacho kiko special sana ndio hiyo Fiona. Kwa hiyo ni jina zuri sana la Kiscottish, la Kijewish, lenye maana nzuri sana kwa Mungu ama lenye maana nzuri sana kidini. Tunaendelea na msanii mwingine huyu hapa, star wako pendwa, anaitwa Barnabaclassic. Kwa hiyo Barnaba na yeye ana watoto wawili ambao amewaweka hadharani kabisa, ambapo mtoto wake wa kwanza wakiwa kiume anaitwa Stephen na mtoto wake mwingine wa kike akiitwa Maria. Sasa tunaanza na maana ya neno Maria. Maria ni jina la Kikristo kabisa likiwa la maana nyingi, wengine wakisema ni Mary, wengine Maria, wengine Mariam. Hii maana yake ni star of the sea, yani nyota wa bahari, ambapo wakimaanisha mtoto pendwa. Yani hili Maria ni jina ambalo limetokea huko lenye asili ya Kilatini. Okay? Kwa hiyo hili ni jina la mtoto wa kike. Na jina la Stephen maana yake ni crown, yani taji, ambapo hili Stephen limetoka kwenye maana ya nchi nyingi nyingi sana wanatumia Stephen. Wagiriki, yes, wanatumia Stephanos, yani hili Stephen, wengine Stephen, yani wewe mwenyewe utajua hapo utachagua lipi, lakini maana ni moja. Maana ni hiyo ya crown, yani kitu ambacho ni kitajiri, ni kitu ambacho kina crown, yani kimevikwa taji. Kwa hiyo asanteni sana, naambia umependa jina lipi hapo.